Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Kuhusiana na sakata zima la Yanga dhidi ya Bernard Morrison, inafahamika kesi ipo kasi na watu wanasubiri muda na wakati kwa ajili ya kuweza kupata matokeo. Mimi naitwa Somba, tumempata mkurugenzi wa sheria na wanachama kutoka kunako klabu ya Yanga, anaitwa Wakili Simon Patrick. Yeye anayo majibu ya maswali yote ambayo nitakwenda kumuuliza. Kaka, unatokea kwenye idara ya sheria na wanachama pia, tunawaambia nini ama unawaambia nini wanachama kuendelea kuwa watulivu katika sakata la Bernard Morrison?
Mara kwanza walisema kesi haipo, wakaiona mpaka imefika kipindi wamesikiliza, na mimi nasubiri hukumu. Kwa hiyo mimi siandiki hukumu. Mimi kazi yangu kama mwanasheria nimeshamaliza, nimeachia wataalamu wa kuandika hukumu, mimi ambao ndo jaji atoe hukumu. Kwa hiyo mimi sina cha kuambia, sana sana wanajua tarehe kuja kufika tarehe 24 mwezi wa 8 itakuwa shatoka. Kwa mimi siwezi nikawaambia kwamba wao watulivu au sio watulivu. Ni kitu ambacho kipo na sisi tushafanya kazi yetu.
Kwa wakati uliopita unadhani kwa nini kulikuwa na kubeza fulani, na licha hivyo hamkuonekana kutetereka, mlisimamia kile ambacho kinaonekana na mwisho wa siku tukasikia ripoti kwamba hukumu itakuja kutoka?
Mimi kwanza nita declare interest. Mimi ni mgeni sana katika masuala ya mpira. Kwa hiyo nimekuja kuona kwamba kitu kidogo kinakuwa na attention kubwa sana. Na pia watu wengi hawaelewi mchakato wa kimahakama inakuwaje. Na sio tu wanachama wa Yanga, hata viongozi, baadhi ya viongozi hawaelewi masuala ya kimahakama ya kisheria yakoje. Na sidhani kama Tanzania, labda mtanikosoa, sidhani kama Tanzania ishakutokea kesi yoyote ya kwenda kasi. Yaani hivi vitu walikuwa wanavisikia tu vipo, hawajui kama vina wafavor hata na sisi. Kwa hiyo mimi kupitia mimi sasa nikaona kwamba hapana, ngazi za haki haziishii nchini tu. Usipolizika unaenda mbele. Kwa hiyo mimi nadhani sakata la kasi, kwa kumbukumbu yangu ndogo, nadhani sisi ndo mara yetu ya kwanza kutokea. Kwa hiyo hata walivyokuwa kibeza, mimi nilikuwa nawaelewa kwa sababu ni vitu ambavyo hawajavizoea, hawajui taratibu ikoje, hawajui unabidi ukate rufaa ndani ya siku ngapi, ukishakata rufaa kitu gani unabidi ufanye, kuna process hapo inakuwepo. Sawa, gharama zake, gharama kwanza ni very expensive. Sisi tumelipa zaidi ya milioni 98.
Milioni?
98 just kupeleka kesi ile kasi. Kwa hiyo labda walikuwa na bezo wakidhani kwamba hatuna hiyo hela ya kupeleka, lakini pia sidhani kama kungekuwa tunawadanganya na wanachama tungeweza hata kusacrifice ya kulipa milioni 98 kwa kesi ambayo exist. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo ni uelewa watu walikuwa hawajui, lakini ni vipo. Kasi imeumbwa kwa ajili ya michezo, kwa sababu kumbuka kwamba masuala ya kimichezo hayaendi katika mahakama za kawaida. Kwa hiyo ni kitu kipo ambao watazidi kuizoea. Kama ikitokea haki haipatikani nchini, basi kasi patakuwa ni nyumbani.
Kwa namna gani mmekuwa mstari wa mbele kutoa mwanga katika masuala kama haya?
Unajua kila mtu kwa nafasi yake ana kitu cha kucontribute katika maendeleo ya mpira. Kuna viongozi huko mbalimbali washafanya kazi kubwa sana katika mpira wa Tanzania mpaka umefika hapa ulipo. Na viongozi waliopo sasa hivi chini ya rais wa shirikisho la mpira miguu Tanzania, Wallace Karia, kafanya kazi kubwa sana sana mpaka kufikisha soka la Tanzania hapa lilipo. Umeelewa? Kwa hiyo yeye katika presidential level anafanya kazi yake, lakini sisi wadau inabidi tutekeleze majukumu yake, inabidi tumsaidie. Kumbuka president ni mmoja. Karia hawezi kwenda vilabu vyote Tanzania, hawezi kwenda mkoa ngazi anasimamia. Kumbuka moja ya policy aliyokuwa amini, moja ya manifesto yake katika anagombea, wakati anagombea nafasi ya urais alisema anataka alete utawala bora. Kwa hiyo yeye huyo huyo Karia kwa kuwa ni mmoja ana nia nzuri, ndio inabidi tumsupport. Tunamsupport vipi? Ni kuhakikisha katika nafasi zetu tunahakikisha haki inatendeka na utawala bora unafuatwa. Ndio vitu kama hivyo, kisi haki yako imeminywa sehemu, unaenda sehemu nyingine. Lakini vyote hivi tunavyofanya ni kulisaidia soka la Tanzania. Kumbuka kwamba maamuzi ya kimahakama yanatengeneza kitu kinaitwa precedent. Hiyo precedent ikishawekwa pale, basi inakuja kuisaidia vilabu, shirikisho, wanataka kupita wapite humo kwenye hiyo precedent. Kwa hiyo sisi tunataka tu ni precedent ambayo itatengenezwa na kasi, basi isaidie maendeleo ya mpira wetu wa miguu Tanzania.
Pengine Waswahili sisi na tunatokea Tanzania kama kawaida, kuna ile kwamba bwana tumalizane, ili swala linapoenda huko kidogo litakuwa gumu.
Siku zote huwa tunasema kama kitu kishafika katika level ya mahakama, hupashi kufanya njia nyingine yoyote. Kwa hiyo mimi binafsi kama mimi naweza nikiconfirm sijawahi kupokea kitu chochote, simu si nini au kuomba kumaliza ya mambo, hapana, hapana.
Tuliona picha mkiwa katika moja ya vikao ambavyo mkiwa mkishughulikia hili swala, na baadhi ya wachambuzi na watu tofauti tofauti wakasema hii picha, huyu ambaye sasa mmepeleka shitaka dhidi yake akichomoka kwa mara ya pili Basi itakuwa yeye ni fundi. Lakini pia tukaona reply yake katika moja ya hizo posti kwamba niliwashinda TFF pale wakiwa na mashabiki wao na vitu vingine. Kwa namna gani hili swala limekuja kuongeza kitu ama uelewa kwa wewe kuhusiana na haya maswala ambayo wamesema huenda ni mageni kwa watu wa Tanzania ambao wanaofuatilia soka baadhi tu?
Lakini kumbuka unamwongelea mtu aliyesema hivyo ni mchezaji ambao katika lugha ya sisi ya kitaalamu tunamuita layman. Kwa hiyo mimi siwezi nikacomment yoyote katika mambo yaliyoongea yeye. Kumbuka ni mchezaji, lakini pia ameongea kama shabiki. Sasa mimi siwezi nikajibu kwenye masuala ya kishabiki. Yeye ana haki ya kuzungumza hivyo, na nikwambie tu kwamba Bernard Morrison, msije mkamwona vile, ni mtu ambaye yuko very smart, very smart, na mtu mmoja ambaye anaelewa anachokifanya. Kwa hiyo katika level yake mimi sioni kama ni baya, it's okay with him. Kwa hiyo tusubiri tu haki itendeke, basi ndio itatusaidia.
Smart nje ya uwanja ama
Yani ni mtu ambaye yuko smart, smart, smart. Ninaposema smart, acha talent alionayo, ni smart, anajua anachokifanya. Yani mnaanza kumuona anafanya fanya, sio anaigiza giza, lakini kichwani yuko vizuri. Kwa hiyo usimhukumu hivyo kwa sababu amecomment hivyo, lakini yeye anajua anafanya nini, mpaka ameandika yeye mwenyewe katika ukurasa wake ambao ni verified. Kwa hiyo alikuwa anajua anataka kuachieve nini, ambao mimi kwa level yangu siwezi nikaelewa alikuwa anataka nini, lakini mimi nachotaka kusema tu ni kwamba haya mambo yashafika mwisho. Yani swali ni kama limeshaisha, tunasubiri tu ni kupewa award, itoke kwamba okay, hukumu iko hivi, mwenye haki ni 1 2 3. Na kitu ambacho nataka nitumie fursa hii kuelimisha Tanzania ni kwamba kwenye kesi hamna ushindi. Yani tunakosea kufanya kesi kama mpira. Yani mpira ndio unapata mshindi. Kwenye kesi ni reliefs ambazo umeziomba. Wewe uliomba nini, umepewa nini? Nisingependa kusema mimi nimeomba nini au klabu imeomba nini, sitafika huko. Lakini ili kusudi useme mtumie neno lenu kwamba fulani kashinda au fulani ameshinda, ni kwamba katika vitu ambavyo uliviomba vyote mbele ya mahakama imekupa vyote. Unaweza kuwa umedai shilingi 100 ukapewa shilingi 50, huwezi kusema wewe ni mshindi, lakini at least imekuwa awarded something.
Nyinyi kama Yanga kwenye huu mchakato kipi ambacho mmejifunza?
Mimi sijajifunza chochote sana sana tu kwamba baada ya matokeo ya ile decision itakayotoka CAS, labda ndio itatufundisha kitu sisi katika sekta ya mpira kwa ujumla, lakini sio kama sisi tumejifunza nini.
Ona, nilikuwa na wakili Simon Patrick, mkurugenzi wa sheria na wanachama kutoka klabu ya Yanga. Tumezungumza kuhusiana na masala mazima ya sakata lao ama kesi ambapo ipo kasi baina ya Yanga dhidi ya Bernard Morrison. Mimi naitwa Somba, hii ni Soka Base ya Dar24. Mpaka wakati ujao, bye bye.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.